Okay, Yesu ndiye njia. Hakuna mtu aendaye kwa Baba asipopitia kwa njia ya Yesu Kristo. Ukimwamini Yesu Kristo utapata uzima. Okay. Karibu sana tena katika part 4 ya mahubiri haya kupitia channel ya YouTube. Kwa hivyo acha Mungu akubariki na akuinue napoyafuatilia. Bwana asifiwe. Haleluya. Tutarudi pale nyuma tena. Kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu, lakini kwa moyo mtu uamini. Haleluya. Kwa hivyo nataka nizungumzie kitu inaitwa kukiri wokovu kwa kinywa. Watu wengi, the reason mafundisho ambayo imefuata katika part 3 imeongelelea kuhusu watu kusumbuliwa na madhabahu ya giza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo mahali popote huko ukifuatilia mafundisho yako katika channel ya YouTube, Mungu akubariki na akuinue na akutende mema. So hapo ulipo, karibu sana. Nataka niongelelee kuhusu kupata hiyo kukiri kwa kinywa. Watu wengine, the reason why mnasumbuliwa na nguvu za giza ni kwa sababu hamkumkiri Yesu kwa kinywa. Maandiko inasema kwamba kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Kwa kinywa mtu anakiri hata anapata wokovu. Kuna vitu viwili, kuamini kwa moyo. Watu wote wanaamini Yesu kwa moyo, mpaka wanapoenda kutenda dhambi wanaamini kwa moyo, lakini wengi wanaogopa kumkiri mbele ya watu, wanaogopa kumkiri mbele ya umati, wanaogopa kumkiri mbele ya watu wengi. Ukweli wa wokovu ni kwamba unafaa umkiri Yesu Kristo mbele ya watu, ya kwamba Yesu ni mkombozi wa maisha yao. Watu wengine mnapokaa mahali pale katika sherehe zenu mnaogopanga kumkiri Yesu. Mmoja anakataa kukiri maana wanasikia aibu kumkiri Yesu katikati ya watu. Sikia nikwambie, wokovu usipomkiri Yesu Kristo unakuwa mwoga. Na katika maandiko matakatifu kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 8 inasema kwamba waoga wote hawataingia mbinguni, sehemu yao ni jehanamu. Kwa hivyo sehemu hii ya nne, nataka tuone wapi ambapo utatenganishwa kabisa na nguvu za giza mpaka ikiwa kwamba huwezi kurogwa, hakuna mapepo itatumwa ikuje, na hakuna kitu chote cha giza kitakaribia kukuja kwenye territory zako. Wakati rais anaposhinda katika kiti cha urais, kitu ya kwanza anakuanga rais mteule, lakini anapoapishwa anakuwa rais kikamilifu. Mwokovu ambaye ameamini Yesu ndani ya moyo ni mteule, lakini anapokiri kwa kinywa anakuwa Mkristo halisi. Mapepo inakutambua na inakuelewa ya kwamba wewe si wao, kwa sababu ushamkiri kwa kinywa. Na kwa hivyo mtu akijaribu kuja kuroga, anakuja tu kujaribu. Maana unapoamini kwa kinywa, ukiamini kwa moyo, hiyo haijaisha. Lakini ukikiri kwa kinywa, hapo sasa umekamilisha. Sasa umekuwa Mkristo halisi na umeandikwa kwenye hicho kitabu cha uzima. Na sasa kutoka mahali pale ukishakiri, fuata sasa njia za wokovu. Maana unafanyishwa kitu naita conversion, unakuwa converted. Mkristo ambao hujafanyiwa conversion bado hujaokoka. Yesu nakiri Yesu, watu wengi sana wanasema kwamba wameokoka. Ukiuliza mlevi anasema kwamba ameokoka. Ukiuliza mtu yote anakwambia wanajua Yesu. Ni kweli wanajua Yesu, lakini kuna tofauti ya mtu ambaye anamjua Yesu, anayemtambua Yesu. Haleluya. Kuna mtu ambaye anamjua Yesu Anamtambua Yesu ndio, lakini hajaokoka, na wengine wanahubiri Injili, hawezi kuwekelea mtu mkono akapona. Yesu anasema kwamba jinsi walivyompokea aliwafanya kuwa wana katika ufalme wa Mungu, na walipatiwa uwezo na mamlaka ya kutoa pepo wabaya, kukanyanga nyoka, hizo vitu zote. Wewe ukiwa mchungaji unafanya mambo kama haya, unaogopa wachawi. Wengine mnaenda kabla mjaanza kuhubiri, mnaenda kupata kinga, mnaenda kuchajwa ili msije mkarogwa. That is not salvation. Wewe hujaokoka na hujui maana ya nguvu za Mungu ni gani, hujui nguvu za Mungu ni nini. Anasema kwamba mtu akizaliwa katika roho ndio anaokoka, ndiye anafanyika mwana katika ufalme wa Mungu, maana Mungu ni roho, na mwanadamu yeyote lazima akiokoka afanyike roho. Maana uwe umeokoka uwe hujaokoka, wewe ni roho. Mtu ambaye hajaokoka, ile roho iko ndani yake ni roho ya giza. Mtu akishaokoka, hiyo roho ya giza inatoka, Roho Mtakatifu anaingia, anaanza kumtawala. Na Roho Mtakatifu anaanza kufanya manifestation powers, anaanza kudeliver watu. Mtu mmoja anaekelea mtu mikono anapona, mtu mmoja anaekelea mtu mikono anapata vipawa. Maana Roho Mtakatifu akikuwa ndani yako, ukiwekelea mtu mkono, nguvu za Mungu zinamuingia na yeye anakuwa roho. It is only vice versa. Wale wote wamempokea Yesu Kristo wamefanyika roho. Kuna kitu ambacho Paulo anaongelea katika kitabu cha Second Corinthians inaitwa Second Corinthians inaitwa the mortal bodies. When we are born again we become tunakuwa na miili ya kiroho, miili isiyoharibika. Unakuwa wewe ni binadamu lakini ndani yako kuna kitu kingine special. Sasa watu wengi hawajaokoka mara ya pili wakajazwa na Roho Mtakatifu ili wakaanza kufanya manifestation power. Unaweza ukacast out a demon, roho muovu ambaye ako ndani ya mtu unamtoa nje na mtu anakuwa delivered. Unaweza ukaombea mtu ambaye ni mgonjwa anapata uponyaji, kwa sababu zile nguvu zilizomo ndani mwako ni Roho Mtakatifu, na maroho ndio inayosababisha magonjwa ndani ya watu wa Mungu. Kwa hivyo kama ukweli umeokoka na umempokea Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yako, kuna vitu ambazo utafanya ambazo si za kawaida. Utaomba na lugha, unakuwa na uwezo wa kuomba even more than 2 hours. Utakuwa na uwezo wa ukianzisha kitu yote inafaulu. Utakuwa na uwezo wa kuvunja laana na madhabahu ya ukoo. Utakuwa na uwezo mkubwa katika ulimwengu wa kiroho. Lakini kama bado haukukiri Yesu kwa kinywa, ujue Roho wa Mungu awezi akaingia usipokiri. Ni lazima ukiri ili ule ufalme mwingine waingize uko ndani mwako utoke na paingie mfalme mwingine. Huyu mfalme akiingia sasa ndiye atakuwa anakulinda. Rais yote anapoingia katika mamlakani, asipo hapa ama asipoapishwa, hawezi kuwa rais. Ni rais mteule tu, maana yule mwingine bado wako. Kwa hivyo ni lazima kuwa converted ili naye roho aingie na hii roho ingine ya giza itoke iende, ubaki na Roho Mtakatifu ili yeye abaki akikutawala na abaki akisimama ndani mwako. Hapo hapo ndipo sasa, kama ulikuwa unapitia ndoto zote mbaya, kusumbuliwa na madhabahu ya ukoo na laana za ukoo, ukishamkiri Yesu Kristo immediately hiyo yote inakoma, unakuwa kiumbe kipya, unaanza kufanya mambo mapya. Ndio sababu Yesu akaambia Nicodemus, lazima uzaliwe mara ya pili ukuwe kiumbe kipya, yaani ukuwe mtu mkubwa katika roho, si katika mwili. Ukuwe shujaa wa imani, ukuwe shujaa, ukuwe na nguvu. Yesu akaambia wanafunzi wake, mimi natoka naenda, nikienda naenda kuwatumia msaidizi. Huyo msaidizi alikuwa ni nani? Msaidizi alikuwa ni Roho Mtakatifu, maana ilibidi aende ndio akawatumia huyo Roho aingie ndani mwao. Na Roho, wakati Yesu alienda, unaposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, unapata kwamba alituma Roho Mtakatifu na walikuwa wote pamoja wakiomba kimwilimwili. Lakini ghafla Roho Mtakatifu akakuja akawajaza wote, wakajazwa na Roho Mtakatifu. Kutoka hapo unapata kwamba wakaanza kuhubiri Injili na nguvu. The disciples of Jesus Christ kabla ya Yesu kwenda mbinguni hawakuwa na nguvu na uwezo, walikuwa wanatumia neema Aliyowapa Yesu. Hawakuwa na nguvu, hawakuwa na uwezo, lakini wakati Yesu alienda hapo, alienda na akamtuma Roho Mtakatifu akakuja akakaa na wao. Uoga ikawaacha, wakaacha kuogopa Wayahudi, wakaanza kuhubiri Injili na nguvu, maana Roho Mtakatifu amewaingia. Sasa kama umeokoka hujajazwa Roho Mtakatifu, kuna vitu hutafanya, utatamani kufanya, utafanya kwa sababu Roho Mtakatifu hayuko ndani yako. Ukishampokea Roho Mtakatifu, hapo ndipo sasa unapata nguvu za Mungu. Najua kwamba tulianza hii mafundisho leo, tunafika mahali pale. Naomba tu kama uko mahali pale hujaokoka, fungua kinywa chako ukampokee Yesu, ukafanyike mwana katika ufalme wa Mungu. Mahali popote huko, mahali unanitazama kupitia hii TV ya Onyx TV. Kwa hivyo nataka upate kumpokea Yesu. Ukiwa mahali pale, nataka tuombe na wewe. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, futa majina yangu kwa kitabu cha mauti, ukaniandike kwa kitabu cha uzima. Sitaki shetani, nataka Yesu. Yesu, nimekuja kwako, nifanye mwana katika ufalme wako. Kuanzia siku ya leo nimekataa dunia na mambo yake. Yesu, nipokee, nifanye mwana katika ufalme wako. Kuanzia leo nimeokoka na nimeamini. Shetani ondoka, Yesu ingia. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Kama umekuwa ukinitazama tangia tulipoanzisha haya mafundisho kupitia mtandao wa YouTube, umeokoka na Yesu amekuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kwa hivyo kama umepokea Yesu Kristo, mahali popote huko, tafuta kanisa nzuri, ingia mahali pale ukapate mchungaji, uendelee kuhubiriwa na Mungu atakuinua. Barikiwa sana. Bye bye.